Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Alhaqa, masdar ya neno ni alhaqu, haki, ukweli, lakini hapa imekusudiwa ni jina, ismun lilqiyama. Hili ni jina miongoni mwa majina yanayoitwa siku ya Kiyama. Inaitwa Alwaqia, inaitwa Yaumuddin, inaitwa Alhaqa, inaitwa majina tofauti tofauti, Atama, Asakha, yote ni majina ya Kiyama. Kwa hiyo Alhaqa ismun lilqiyama ni jina miongoni mwa majina yanayoitwa siku ya Kiyama. Sumiyat bidhalika litahqiqi wuquiha, imeitwa hivyo ili kuhakikisha kutokea kwake, yani ni tukio la haki. Nyie mkiamini lipo, msipoamini lipo hilo tukio. Mkijiandaa hili lipo, msipojiandaa lipo. Ni jambo la haki, ndo limeitwa hivyo. Waqia ni tukio, haqa ni haki, ni kweli, yani hili lipo. Fahiya haqun qati', kutokea kwa kiyama ni haki isiyo na mjadala. Hili jambo hakika lipo. Nyie mkiamini msipoamini shauri yenu, lakini hili jambo lipo na wahusika ni nyinyi. Wa amrun waqi', kiyama ni jambo ambalo litatokea, hata msipoamini hili jambo litatokea, lipo. La shakka fihi wala jidal, hili halina shaka wala halihitaji kujadiliwa. Mkilijadili msilijadili, hili jambo lipo. Aya pili Allah kauliza tena malhaqa, yani ni aya fupi kama unaona mchezo hivi. Alhaqa ni aya moja ya kwanza. Malhaqa ni nini hii alhaqa? Wama adraka malhaqa ni kama vile ilivyo alqari'a, malqari'a, wama adraka malqari'a. Ufafanuzi wake kwa kina tuliusoma huko tulikotoka. Hii Allah huwa anaongea mambo kwa hapa sasa hivi hayathibitishiki, hakuna akili ya mtu inaweza kuthibitisha, wala hakuna vitu tunavyoweza tukavitumia kama dalili ya ukweli wa hili suala. Sasa akiuliza Allah anataka ujue hili jambo ni kubwa, muhimu, lakini haliwezi kukaa vizuri kwenye akili yako kwa sasa, ila ni jambo unalotakiwa ulifahamu, uhakikishe kuwa lipo. Malhaqa atikraru litafkhimi sha'niha, kukariri huku, kurudia huku, Allah anataka jambo lenyewe wewe ulipokee kwa uzito. Tafkhim ni uzito kwenye jambo. Wa ta'dhimi amruha, na jambo lenyewe ujue ni kubwa, sio dogo, si jambo la kitoto, ulipokee hivyo. Wa kana al-aslu an yuqala, kimsingi ilikuwa isemwe hivi, ma hiya alhaqa, kishatajwa kitu chenyewe kwa jina lake. Sasa hii kukariri kariri kwenye lugha si kitu kizuri. Ukikizungumza kitu kishaainishwa, mahala pengine inatosha dhamiri tu. Kwa hiyo ingesema alhaqatu, tukio la haki. Ma hii ni tukio gani hilo? Lakini akalitaja tena kwa jina lake, malhaqa. Walakinahu wadaa dhahiru mawdia dhamiri, Allah ametaja kitu chenyewe halisi mahala ambapo ingetosha kutumika dhamiri. Ziyadatun fi ta'dhimi wa tahwili, hii inamtaka msomaji au msikilizaji akilini mwake aweke mkazo na uzito. Allah ameongea kitu akakizidisha uzito na akakizidishia taswira yake ya kutisha, kwamba hili jambo ni kubwa, linatisha. Aya ya tatu pia akakariri tena akasema, wama adraka malhaqa, kitu gani kitakujulisha? Yani kama kusema sijui tukueleze vipi kwa sasa mpaka uelewe malhaqa, nini hiyo kiyama.
Maana yake wama a'lamaka ya Muhammadun ma hiya alqiyama, kitu gani hasa tuseme kinaweza kikakujulisha wewe Muhammad ukafahamu nini hicho kiyama? Mashekhe humtaja mtume kwa sababu ndo alioteremshiwa, lakini hii Qur'ani hakuteremshiwa yeye binafsi kama yeye. Hii ni mwongozo kwa umma. Kwa hiyo hata na wewe unaulizwa hapo, wama adraka malhaqa, kitu gani kinaweza kukusaidia kujua nini kiyama? Innaka la ta'lamuha idh lam tuayinha, kiyama huwezi kukijua kama hujakishuhudia, na kwa hapa duniani hutokishuhudia. Innaka, hakika yako, la ta'lamha, huwezi kukijua kiyama, idh lam tuayinha, kwa sababu hujakiona. Mtu anaweza kukijua kitu ambacho kakiona ayana, lakini matukio ya huko kwenye ulimwengu ujao hapa hata hapana mfano wake sasa hivi. Walam tara ma fiha min alahwali, wala yaliyomo katika hicho kiyama katika vitisho hujayaona bado, na hapa duniani hakuna chochote kinachofanana na vitisho vya huko. Fa innaha min al'izami washiddati bihaithu la yuhitu biha wasfun wala khayal. Kiyama ni jambo zito, ukubwa wake na shida zake ziko katika wasifu ambao haziwezi kupewa taswira, kusifika, kupewa picha, wala haziwezi kufikirika kwa mtu mwenye kufikiri labda itakuwa hivi na hivi na hivi. Vitu vya ulimwengu huu havifanani kwa chochote na vitu vya ulimwengu ujao. Wa hadha ala tariqati al-arabi, uwasilishaji huu wa maneno, hii ndo ada ya lugha ya Kiarabu, hii ndo njia ya uwasilishaji wa Waarabu, na Qur'ani imekuja kwa Kiarabu, kwa hiyo imetumia zile ala zote za lugha ya Kiarabu. Fa innahum, hakika ya Waarabu, idha aradu tashwiq almukhatab, wanapokuwa na habari wanataka kumpa shauku mzungumziwaji, yule anayesimuliwa anaandaliwa kifikra awe na utayari wa kupokea taarifa. Kwa hiyo Waarabu hii ilikuwa ndo dasturi yake, wanapotaka kumtayarisha msikilizaji mwenye kuambiwa habari ili awe na shauku ya kuusikiliza, asikilize jambo analotaka kupewa, hata bisighati listifham, walikuwa wanamuuliza kama hivi, wanamwambia habari kwa lugha au kwa wasifu wa kumuuliza swali. Yakuluna, walikuwa wanasema atadri madha hadatha, unajua lililotokea. Na pekee tukio limetokea mjini, watu wote wanayo taarifa na mtu anataka kumsikilizisha mwenziwe. Kwa hiyo anamuuliza atadri madha hadatha, unajua lililotokea. Kwa hiyo anaweza akawa taarifa anayo, kasikia, lakini kwa namna ya uulizwaji aliyoulizwa ataona labda kuna jengine la nyongeza hajalipata, atege sikio asikilize kwa umakini. Na Allah kazungumza kwa utaratibu ule ule ambao Waarabu wenyewe huwa wanazungumza. Wal ayatu min hadha alqabili ziyadatun fi ta'dhimi wat tahwil. Aya zote kwenye Qur'ani zilizokuja kwa utaratibu huu huwa maana yake zinamtaka msomaji aongeze concentration, azidishe kuwa na utulivu na mazingatio katika kufikiria ukubwa wa jambo lenyewe na vitisho vyake. Kaannahu qala, kama kwamba Allah anasema innaha shay'un mari'un wa khatabun fadhi'un, jambo lenyewe bwana ni gumu, halidhibitiki. Na hii lugha, uwasilishwaji unaofikishwa kwako, hata ukifikishiwa namna gani huwezi kupata picha halisi ya jambo lenyewe. Thumma baada an azuma amruha, halafu baada ya kuwa jambo la kiyama limekuwa kubwa, wafukhima sha'nuha, halafu jambo lake lenyewe likafanywa kuwa la uzito. Dhakara man kadhaba biha, Allah akatutajia watu ambao walikadhibisha hicho kiyama.
Nyinyi mnapewa taarifa za kiyama, lakini nyinyi sio wa kwanza kwamba ndo mmeletewa nyinyi hii taarifa. Tangu huko nyuma kwenye mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu watu walikuwa wanaambiwa wajitayarishe na kiyama. Kwa hiyo Allah akatupa taarifa za watu ambao walifikishiwa taarifa hii kama nyinyi mnavyofikishiwa, lakini wao walikadhibisha, wakasema si kweli. Kwa hiyo dhakara, ametutajia Allah man kadhaba biha, wale waliokadhibisha kiyama, taarifa walipewa lakini waka ignore. Wama halla bihim, akatujulisha Allah na kilichowasibu, alichowafanyia, bisababi takdhibi, kwa sababu ya kukadhibisha kwao. Unaambiwa kuna kiyama, unasema kiyama kiyama, maneno ya watu wa zamani. Tuliambiwa zamani kinakuja, kiko karibu, mpaka leo hakijafika. Kwa hiyo Allah alitujulisha waliofikishiwa taarifa za kiyama alafu wakabeza, wakakadhibisha. Tadhkiran likufari Maka wa takhwifan lahum, kusomewa sisi taarifa za watu waliopita zamani ni kuwakumbusha watu waliopo. Wa zamani walipelekewa mitume, wakawananga, wakawatusi, wakawashutumu, na watu wa Maka katika mji wao wamepelekewa mtume wakafanya yale yale. Kwa hiyo kama kwamba Allah anawakumbusha watu wa Maka, nyinyi hamna ubavu wala ubabe kama waliopita, niliwafanyia kama nilichowafanyia nyinyi, na nyinyi mnajibu kama walivyojibu wao. Tadhkira likufari Maka, Allah kwa kutusomea aliyowafanyia makafiri wa zamani alikuwa anawakumbusha makafiri wa Maka, wa takhwifa lahum, na anawahofisha wenzenu walichofanya, walifanya jeuri kama hii, nikawapa adabu. Kwa hiyo na nyinyi kama mnaitaka litawafika kama lililowafika, kwa sababu mnafanya kama walichokifanya. Faqala, Allah akasema, kadhabat thamudu wa adun bilqari'a, nyinyi kupewa taarifa za kiyama mkakadhibisha sio wa mwanzo. Kadhabat thamudu, huko nyuma kuna taifa la Thamud lilipelekewa mtume na akawapa taarifa hii wakakadhibisha. Kadhabat thamudu, walikadhibisha watu wa Thamud. Wa adun, na watu wa Adi pia nao walipelekewa mtume wakakadhibisha. Bilqari'a, wamekadhibisha kiyama. Huko mwanzo imeitwa Alhaqa, hapa Allah katumia jina jingine Alqari'a. Alhaqatu malhaqa, kiyama. Nini kiyama? Wama adraka malhaqa, na kitu gani kitakujulisha ufahamu kwa sasa nini kiyama? Kadhabat thamudu wa adun bilqari'a, nyinyi sio wa mwanzo kufanya kituko hichi, walishakadhibisha huko nyuma Thamud na Adi wamekikadhibisha kiyama. Kadhaba qaumu Salihin, walikadhibisha watu wa mtume Saleh. Wa qaumu Hudin, na watu wa mtume Hud. Bilqiyamati, walikikadhibisha kiyama. Allati, kiyama ambacho taqra'u alquluba biahwaliha, kitagonga nyoyo za watu kwa vitisho vyake. Alichowafanyia sasa Thamud na Ad, Allah anasema fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Ama watu wa Thamud ambao walipelekewa mtume Saleh, wao waliangamizwa kwa ukelele tu, ulipigwa ukelele mmoja ikawa ndo sababu ya kuteketea wote. Wa amma adun, ama watu wa Adi wao, fa uhliku birihin sarsarin atiyatin, wao waliangamizwa kwa upepo uliovuma kwa spidi ya ajabu zaidi ya kimbunga. Fa amma thamudu, ama watu wa Thamud, fa uhliku bitaghiya, waliangamizwa kwa ukelele. Yani fa amma thamudu qaumu Salih, ama Thamud watu waliopelekewa mtume Saleh, fa uhliku bisaihati almudammirati, wao waliangamizwa kwa ukelele ambao ni wenye kuangamiza. Sauti ikiwa kubwa inaangamiza.
Yani kwa sauti tu unakufa. Uwezo wa eardrum unakuwa mdogo kuliko sauti unayosikia. Kwa hiyo eardrum itapasuka, utapata maumivu makali ya kichwa, na sehemu nyingine karibu na hiyo eardrum zitaharibika, huwezi kuishi. Ndivyo walivyoangamizwa. Fauhliku bitaghia, waliangamizwa kwa ukelele. Uhliku bisayhati almudammirati, waliangamizwa kwa ukelele unaoangamiza. Allati, ukelele huo au sauti hiyo, jawazatil haddi fi shiddati, ulikuwa na ukali uliopindukia mpaka au uwezo wa masikio ya watu kusikia.